Christine Muturi, aliyekuwa mke wa mbunge wa awali wa Bungoma Jack Wamboka, ametafuta ulinzi wa polisi baada ya tuhuma za tishio kutoka kwa watu wanaohusishwa na aliyekuwa mume wake. DCI mjini Bungoma wameanza kuchunguza madai hayo huku Muturi akihofia usalama wake na kudai haki.
According to munene wao arauga atiriri, I think it's the guy you sent here, arauga we ndakwenda kũmanyita ũmwe.
Aliyekuwa mchumba wa mbunge wa Bungoma Jack Wamboka, Christine Muturi ameomba ulinzi wa polisi kufuatia tishio anazopata kutoka kwa aliyekuwa mume wake. Idara ya upelelezi mjini Bungoma imeanza kuchunguza madai hayo huku Muturi akihofia usalama wake. Muturi ameeleza wasiwasi kuhusu kutishiwa na watu anaowatambua kama marafiki za aliyekuwa mume wake, akidai kuwa kutengana kwao kumemuweka katika hali hatari.
So when I got here yesterday, I realized that Jack Wanami Wamboka's bodyguard came to the hotel. It is on the CCTV. He was seated on the high chair where I was seated. And so while I was seated there, I could tell he was talking on the phone, and I started feeling a little bit threatened. Now, the investor that I'm with did not understand why I was so unsettled, but it's because I know this individual very too well.
Uzito wa hali hiyo umemwelekeza Muturi kutafuta usaidizi katika afisi za kiusalama, akiweka matumaini yake katika usalama unaotolewa na maafisa wa DCI. Mbali na ombi la kupewa usalama na maafisa wa DCI, Muturi anataka pia wale wanaomuwinda kukamatwa na hatua kuchukuliwa dhidi yao.
So my driver reversed the car. We rushed to the police station. I reported it. And then I came back to the hotel because I was not going to be stopped from doing the feeding program. So I came to pick up my guest so that we could go and do the feeding program and head off to Nairobi. So when I got here, I picked up my guest. On our way out, we had like 3 vehicles that had been following us all day. So those vehicles came swarming in. They wanted to block our front and our back.
Dereva wa Muturi Teddy Okello aidha ameeleza changamoto wanazopitia na mwajiri wake Christine Muturi, akisimulia kisa cha kufuatwa na magari matatu na baadaye kushambuliwa. Dereva huyu ameeleza kwamba sasa ana jukumu la kumchunga Muturi mpaka wahalifu hao watakapokamatwa.
So from yesterday, tangu tuachane na madam, nimereceive phone calls zenye zinani threat maisha yangu pamoja na madam, pamoja na gari yenyewe yenye tunatumia.
Asasi za kiusalama sasa zimeingililia kesi hiyo iliyowasilishwa na Christine Muturi ili kuhakikisha usalama wa aliyekuwa mke wa mbunge huyo. Emma Mwangi, Runinga ya KU.